Sana mtoe ushirikiano mradi huu umalizike ili mambo yote haya tunayoyadhamiria yaweze kupatikana. Lakini hapa nitoe pongezi maalum kwa TAWA kwa shughuli hii kubwa wanayoifanya, na niwaombe pia waongeze jitihada ili utalii uweze kukua ndani ya wilaya ya Kilwa. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, nafahamu hapa Kilwa mna mahitaji mengi na mbunge ameyataja mambo mengi ambayo ameomba rais ayashughulikie ili Kilwa inyanyuke. Lakini nilikuwa nashangazwa madai ya fidia yatoka miaka ya 2003, leo 2023, miaka mingapi? Miaka 20. Miaka 20 yote Kilwa si mlikuwa na viongozi? Si mlikuwa na wabunge wanaowakilisha? Kwa nini madai haya yamekaa muda wote huo bila kushughulikiwa? Na miaka 20 nyuma mnataka leo rais aje kushughulikia migogoro ya miaka 20 nyuma? Inashangaza kidogo. Lakini nadhani nataka niwaambie, wakati mimi naingia bungeni mwaka 2010, miaka 13 iliyopita, mbunge alikuwa shemegi yangu Bwege, yuko hapa? Hebu nyanyuka Bwege, shemegi yangu akuone. Aha. Shemegi yangu huyu. Asante. Na alikuwa na kelele nyingi sana bungeni. Sasa nashangaa kwa nini haya hayakushughulikiwa. Nashangaa kwa nini hayakushughulikiwa. Madai ya 2003 mpaka 2000 na 2000 na mpaka leo 23. Mheshimiwa mbunge, pamoja na jitihada za kudai madai haya, hebu jiangalizieni kwanza nyinyi wenyewe ndani. Pengine rekodi hazikukaa sawa, pengine serikali hazikupata rekodi au taarifa za kutosha, na ndio maana madai haya hayakulipwa. Naomba jiangalizieni kwanza ndani, halafu ndiyo mlete madai yaliyokamilika serikalini tuangalie nasi kwa upande wetu. Lakini la pili